Songa mbele, naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua bado ameendeleza juhudi zake za kumkashifu aliyekuwa mwajiri wake Rais William Ruto, akieleza kuwa anawadanganya Wakenya. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Edward Nyamu, Gachagua ambaye amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa wandani wa rais amewataka wananchi kusubiria msimamo wake.
Najua mimi nimekaa na rais sana, mimi namjua. Ukiona hao wajumbe wakitukanana, ukimwangalia anacheka, anakuanga yeye ndiye amewatuma. Si mimi namjua? Yeah, I know him.
Siasa za ubabe zimeendelea kusheheni katika madhehebu ya kanisa, naibu rais aliyebanduliwa ambaye amekuwa akitumia nafasi hizo akiendelea kumzomea Rais William Ruto kwa kupuuza mauaji ya vijana, akieleza kuwa matukio anayoyafanya si ya kikatiba.
So Mr. President, okay, fine. We will try to talk to our children. We admit probably, as you say, we have brought them up badly, tutajaribu kurekebisha, lakini wewe wale unatembea na hawa ndio mbaya zaidi, na ndio wanafundisha hii watoto wetu matusi na tabia ambaye haifai na ya kukosea watu heshima.
Gachagua amemtaka rais kuwatuliza wandani wake ambao hivi majuzi wamekuwa wakitumia maneno makali kuwazomea viongozi na wananchi, akieleza kuwa nyumba ya rais imebomoka.
Hii matusi yote rais wewe ndio ulileta kwa hii Kenya. So hapana lalamika, it's what you started. Hii ya kutukana nani? Wewe ulituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, ukatuambia Raila ni mchawi, ukatuambia nini? Sasa wewe ndio umetuma hii vijana wanatukana watu. Sasa wewe na watu yako ndio umefundisha watoto wetu kutukana. Na hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja. Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza. Hata ukiwekwa jeneza, kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Eh? Mtakufa siku moja. Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come.
Wandani wa Gachagua kwa upande wao wameeleza kuwa wako tayari kupingana na wapinzani wao bungeni ili kuhakikisha kuwa masuala ya mwananchi yanaangaziwa. Gachagua aidha alisisitiza umuhimu wa kuteuliwa kwa kamati ya IEBC, akieleza kuwa huo ndio ufunguo wa makabiliano dhidi ya Rais William Ruto.
We want to appeal to the international community to put pressure on President William Ruto and the Kenya government so that IEBC is constituted as of yesterday. We want to ask the newly elected president of America, Donald Trump, atusaidie mobilize other world leaders and other world governments to put pressure on President William Ruto to constitute IEBC to start planning and preparing for the 2027 general election.
Rais Ruto sasa anaendelea kupokea shinikizo kutoka kwa viongozi tofauti wa upinzani na kuteua kwa makamishna wa IEBC kunasalia kuwa kitendawili, kwani mchakato huo unatarajiwa kuwa na mhemko kutokana na kauli tofauti za viongozi.
Upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda, tutaongeza, na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa.
Wakenya sasa watasalia kusubiri matukio kufanyika katika mwaka huu unaoonekana kuwa na siasa kali, ikieleweka kuwa bado Gachagua hajatangaza msimamo wake, huku Rais Ruto akionekana kushikilia imani kuwa atatetea ajenda yake bila kusita. Edward Nyamu, Runinga ya KU.